Waliowajibika, waliohusika katika kuwawezesha vijana hawa kuwa sasa ni wakamilifu mbele zako. Mungu tusikie, utubariki, utuongoze, uwe pamoja na viongozi, MC pamoja na watendakazi wengine pamoja nasi, ukamalize pamoja nasi Yehova, katika jina la Mungu Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Yes. Floor manager usiondoke, usiondoke, usiondoke floor manager. Ehe. Naomba usimame hapa hapa nikutambulishe vizuri. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, floor manager wetu yupo hapa mbele. Floor manager atatusaidia kuweka mawasiliano kati yangu na wewe. Unahitaji kutoa zawadi, utakwenda kumwambia unahitaji kutoa zawadi kwa nani, na kama wewe uko katika kikundi utasema vile vile tupo katika kikundi fulani. Atakuwepo pale mwisho, lakini kama una jambo lolote kunifikia mimi pia utalifanya kwa namna hiyo. Asante sana floor manager, asante sana mwenyekiti. Vigelegele na makofi kwao. Sasa kwa ajili ya kumgeukia mfalme wa ndoa mpya, namzungumzia Stanley Luginile. Tafadhali karibu kwa ajili ya utambulisho, tuweze kutambuana nani ni nani na nani ni nani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee kabisa mimi nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu sana kuniwezesha, lakini pia kufanya tukio hili hadi kufikia hapa ambapo tumefikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimepewa nafasi hii ili niweze kutambulisha. Mara ya kwanza kabisa wakati naingia hapa, MC amejaribu kunidodosa kidogo kwamba ilikuwa kuwaje zile taratibu, kwamba nilifanya fanyeje, lakini kidogo kama nikasita hivi kwa sababu je, kila mtu ana njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nisije nikakufundisha njia nilizotumia mimi na wewe ukapaste alafu inakucost. Bwana Yesu asifiwe. Njia sio ndefu sana, lakini sio sawa na njia ya hesabu. Hiyo kwenye hesabu, wale waliosoma hesabu wana kamtindo fulani ambako mimi kalinishinda nikaamua kukimbia hesabu. Kale kamtindo hii na hii inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nifanye hivyo kwanza kabla sijafanya utambulisho ili tuwekane sawa, lakini pia ili nijue kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa nafasi hii niweze kutambulisha. Kwanza kabisa kipekee niweze kumtambulisha mke wangu ambaye leo nafikiri kwa namna moja ama nyingine ndiye ametufanya wote tukaweza kukusanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaonyeshe.
Naanza na hii sifa yangu mkwezi, ni sifa mingi na ukwezi, mimi sina makuzi, takupenda wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu ndo huyo hapa jamani. Kwa hiyo nimeona ngoja niguse kabisa ili mkiwa humu ndani wengine wasije kaanza kugugo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wengine hapa wangepata shida kweli kutafuta bando ili waweze kugugo ili waweze kumuona. Anaitwa Iweni Ndemo. Bwana Yesu asifiwe.
Hello baby, so najua siku kuu ni leo.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kifupi sana namna ambavyo mimi niliweza kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikushirikishe ili nawe kumshirikishe mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwenye majukumu yangu. Najua wengi mnajua. Si mnajua jamani? Mimi nilikuwa kwenye kutekeleza majukumu yangu ya kitaaluma ya wanahabari. Kwa hiyo wakati nimeenda kutafuta habari ikawa habari. Bwana Yesu asifiwe. Na imani waandishi wa habari huko mko hiyo wameshapata kichwa cha habari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wa pili kumtambulisha mama yangu na baba yangu mzazi waweze kusimama wapunge mkono hapo walipo. Yaani ukiangalia nafanana sana.
Ndo wazazi wangu. Lakini watu wa pili kuwatambulisha ni wazazi wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ninao wazazi wa kiroho ambao tumejumuika pamoja hapa, Mama Askofu Maketa na Askofu Maketa, kama mpo tafadhali naomba msimame muweze kupunga mkono ili umati huu uweze kuwaona.
Samehewa dhambi zake na kuhukumu mbinguni, kwa maana jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutambulisha watu wawili, mtu wa tatu ambaye nakwenda kumtambulisha ni yule ambaye nimeshirikiana naye kwa kiasi kikubwa sana mpaka hapa ambapo nimefikia. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kumuona? Tafadhali popote ulipo, Mchungaji Fyataga, uweze kusimama ili umati uweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuja hapa uko single, basi kama ukitaka kufanya utaratibu, ukimuona ni mzee mzuri sana, anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yani ukifika hapo umefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninao dada zangu. Dada zangu wote tafadhali naomba msimame kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndo dada zangu. Manake ndo mawifi zake na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Manake nikisema dada zangu tu hata wewe ukishataja mawifi tu kila mtu anajua. Kuna sejio kama kuna mawifi. Ila mawifi zake na mke wangu mimi ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninao akina mjomba. Kina mjomba, nimebarikiwa kuwa na kina mjomba wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali naomba akina mjomba wote popote pale wasimame. Hao waliosimama ndio kina mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Wadogo zangu na kaka zangu wote popote pale walipo naomba wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wapo akina shangazi. Naomba kina shangazi popote pale mlipo msimame wote kwa pamoja, mweze kupungia umati huko. Naomba baba zangu wadogo, akina baba mdogo popote pale walipo naomba wasimame. Asante sana. Akina baba mkubwa naomba wasimame. Baba mkubwa, asante sana, nashukuru sana. Lakini pia nimebahatika kuwa na bibi. Bwana Yesu asifiwe. Nina kina bibi, lakini bibi aliyewakilisha akina bibi aweze kusimama basi, apunge mkono. Asante sana bibi, asante sana. Lakini pia wapo marafiki zangu. Naomba wa kiume kwa wa kike, naomba msimame ambao mmejumuika pamoja nami usiku huu. Mweze kupunga mkono. Asante sana. Asante sana. Na pia wapo washirika wale ambao naabudu nao kwa pamoja. Naomba kwa pamoja muweze kusimama, muweze kupunga mkono, ambao tumekuwa pamoja usiku huu. Asante sana. Asante sana. Lakini pia kipekee kabisa niweze pia kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu kutoka Dira. Naomba tafadhali, naomba katibu asisimame, waweze kusimama kwanza wafanyakazi wenzangu kutoka Dira wote kwa pamoja waweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliosimama wote ndio wale ambao wanafanya kazi wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wapo wachungaji, lakini wengine pia ni marafiki wa baba.
Naomba wachungaji muweze kusimama kwa pamoja, mpunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika kitengo cha Radio Furaha yupo mchungaji ambaye huwa anatolea pale. Naomba tafadhali mchungaji Komoro na mama, kama mpo, naomba msimame. Asante sana. Lakini pia kipekee kabisa namuona katibu mkuu KKKT Dayosisi ya Iringa ndugu Naiman Chavala amejumuika pamoja nasi usiku huu. Kipekee kabisa naomba usimame uweze kuwapungia mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katibu mkuu amekuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaoa amekuwa msaada mkubwa sana, lakini pia na imani hata baada ya kuoa pia atakuwa msaada mkubwa sana. Najua amecheka kwa sababu anahamasisha sana vijana, anahamasisha sana vijana wapitie, yani wawe katika mfumo mzuri wa maisha, yani sio ile kurandaranda. Yani vijana wasirandaranda. Kama unaoa oa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani anakuambia kabisa, yeye mkikutana anakuambia kama utani kwamba bwana anatakiwa uoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa matunda yake. Wale vijana ambao walikuwa wanakutana nao anawaambia mimi ni miongoni. Nashukuru sana katibu mkuu. Umenisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kwa upande wangu kama yupo ambaye sijamsimamisha niweze kumtambulisha aweze kusimama. Akina mama mdogo. Akina mama mdogo naomba msimame muweze kupunga mkono. Kama wapo pia wengine ambao nimeweza kuwasahau sijawatambulisha, naomba wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wengine nafikiri mtamwachia utaratibu MC, watakuwa na neno la kuzungumza hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sitambulishe wote, wapo ambao watapata nafasi ya kuzungumza.
Asante sana, naomba vigelegele na makofi kwake bwana harusi. Asante sana kwa ajili ya utambulisho. Naomba sasa nimkabidhi mikrofoni hii Bibi Iweni naye aweze kufanya utambulisho wa ndugu jamaa na marafiki waliokuja katika hafla hii usiku wa leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa wakati huu, pia kwa tukio hili la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi ya kipekee napenda kumtambulisha wifi yangu pamoja na kaka yangu Dennis Joseph Ndemo. Naomba msimame, hao ni kama wawifi yangu. Mwingine ni baba yangu na mama yangu wa kiroho, Mchungaji Chusi pamoja na mama, naomba wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau kitu cha muhimu sasa. Kwa nafasi ya pekee napenda kumtambulisha kwenu mume wangu Stanley Philemon Luginile.
Mapenzi matamu nayatamani.
Napenda kuwatambulisha kwenu shangazi zangu, naomba wasimame wapungie mkono. Wapungie mkono. Wapo wifi zangu nao wapungie mikono. Wapo pia kaka zangu nao naomba wapungie mikono. Wapo wafanyabiashara wenzangu kutoka mashine tatu, naomba wapungie mikono. Pia wapo washirika wenzangu nao naomba wasimame.
Asante sana bi harusi, vigelegele na makofi tena kwake. Yes, asante sana, uko vizuri. Nimeona kuna makundi makubwa makubwa makubwa, wote tutapata nafasi ya kuitendea haki shughuli hii, tutapata nafasi nzuri ya kucheza ili tuhakikishe mchango wetu unaisha vizuri kabisa kabisa. Asante sana. Basi kwa heshima na taadhima niwakaribishe maharusi pamoja na wasimamizi nyuma ya keki pale tafadhali, ili tuweze kufanya yetu.
Believing, yeah. You see, I need somebody who sees the somebody in me.
Yeah. Nyuma ya keki tafadhali. Ni ya bwana harusi kabisa. Usikae nyuma patron. Patron tafadhali. Usikae nyuma kabisa. Yes. Wote mnatosha kabisa. Naomba matron pamoja wakishike. Mama Upendo, nyanyueni kwa pamoja kisu hicho, mpokee ua tafadhali. Nyanyueni kwa pamoja. Patron, unaweza ukawasaidia kusogeza keki hiyo jirani nao, keki hii kubwa tafadhali. Ehe. Naomba mshushe keki hiyo taratibu kabisa, mkisindikizwa na vigelegele vingi na makofi. Yes. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante sana. Weka kisu iko juu ya keki, choma juu namna hiyo. Asante kabisa. Matron na patron, kazi yenu itakuwa kutuandalia vipande, lakini baada ya kufanya ambayo nitakwambia ni mfanye. Naomba patron, chukua keki ambayo iko upande wako. Yes, patron. Tafadhali naomba mkabidhi bwana harusi namna hiyo. Bwana harusi, kwa raha zako ulisema katika habari huku na huku uliweza kufanikiwa kumpata bibie, si ndio? Tafadhali naomba utoke kwenye hiyo taratibu.
Nilipokuwa nipo chini mavumbini, nilipokuwa nipo chini mavumbini, walinikataa, waliniona
Familia ya Stani, naomba muweze kusimama tafadhali.
Waliniona ni masikini,
Iwe nipokee keki hiyo uweze kukabidhi wazazi.
waliniona sina thamani kwao,
Wow.
waliniona sina lolote, ila walichokosea
Vigelegele na makofi.
walijua jana yangu,
Yes.
hawakujua leo yangu wanadamu.
Safi kabisa.
Leo nang'ara kama dhahabu.
Asante sana. Safi kabisa.
Acha ning'are mimi dhahabu.
Unaweza ukawapa mkono wa shukrani na washukuru sana wazazi.
Leo nang'ara kama dhahabu.
Asante sana. Asante sana wazazi. Yes, namna hiyo.
Acha ning'are kama dhahabu.
Asante sana. Stani, mshike mkono mkeo na muweze kwenda kuketi katika viti hivyo hapo katika meza hiyo ya wazazi.
Mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu.
Yes. Lakini familia ya Luginile inalo la kusema kwa ajili ya ndoa hii mpya. Nazungumzia nasaha, nazungumzia neno la hekima, nazungumzia neno la baraka na fanaka kwa ajili ya familia hii mpya. Tafadhali yule mtu maalum kwa ajili ya kusema neno hilo jioni ya leo, naomba studio iweze kumnyanyua aweze kuja kusema na watoto hawa tafadhali. Studio.
Maana hujui kesho yake.
Asante.
Bwana asifiwe sana. Asante. Awali ya yote nitakuwa sina fadhila kama sitawashukuru watu wote walioingia humu ndani kwa niaba ya ukoo wa akina Luginile pamoja na akina Nzogela, kwa sababu kama ukiandaa sherehe halafu ukaita watu wasije, sijui wenzangu kama itakuwa sherehe. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ujumla. Mbili, nawashukuru sana kwa hali mlizozitoa. Yaani nitakapoanza kuwashukuru hawa kabla sijasema hiki naona naguswa. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana wote. Asante sana. Haya. Mimi hapa nimesimama hapa, mzazi wa ndugu yangu hapa, mwanangu Stanley Luginile, nakukaribisha sana mwanangu, karibu sana kwenye familia yetu. Hii hapa ndio familia yetu inavyoiona. Basi utaendelea kuishi na sisi. Ninachoshauri tu mwanangu, una tatizo kwa mtoto watu, usije ukaanza kwenda kwa kitongoji. Sisi kwenye koo zetu akina Luginile na akina Nzogela ni mwiko kwenda kwa kitongoji mwanangu. Yaani una tatizo, Kwa kukimbilia sasa hivi ni mbele za Bwana, piga maombi au nenda kwa mchungaji. Huyo ndio kimbilio la kwanza, ndio mwenye siri. Lakini wengine wote ni ubatili, au nenda kwa mzazi au na nini. Lakini kusikia mtoto watu mara kidogo tu umetoka huko kazini, oh, nimechelewa, nilikuwa zamu, na hisi alikuwa mahali nini, wasiwasi wa nini? Huyu ni tunaona umemwamini wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba umwamini kama ulivyomwamini, basi umwamini. Na siku zote ndugu zangu, katika ndoa sasa hivi, usipojenga imani kwa mtu wako, usipojenga imani kwa mke wako, siku zote wewe utakuwa na wasiwasi, na utakuwa kila akienda sokoni, nimeona karudi, atakuwa alikuwa nini bwana. Kama unamwamini mtu, we mwache. Asiende hata kwa jirani, au asiende hata kuchuma mboga, au asiende. Huyu ni mfanyabiashara. Sasa utakaposema kila unapoona yuko na mtu anatafuta change, basi chonde, tafadhali muamini.
Sikia maneno, sikia ujumbe, sikia.
Sipendi kuzungumza mengi sana kwa sababu nadhani ndugu zangu ni humu ndani. Kwa vijana wa leo wanaoweza kufikia hivi ni wachache. Wengi wanapenda njia za mkato. Kwa hiyo ukiona mpaka amefikia hatua hii, ujue kidogo kaleleka. Sio kwamba tunajisifu, lakini ujue kidogo kuna malezi. Kwa hiyo hakuna sababu sana ya kuzungumzia mbele ya watu, oh, ikawa ikaenda ikaenda. Mtoto wao wafundishie mbele za watu, ndugu zangu. Kwa hiyo kwa ufupi napenda kuambia mwanangu, mshike sana Yesu, ndio nguzo yako. Yesu ndio nguzo. Piga sana sala kama mhubiri alivyosema. Mke ni wa kumwombea, akikosea uumie kwamba kwa nini afanye hivi? Yaani kwa nini amekosea? Alafu muombee kusudi kile alichokifanya siku ile kiwe tofauti, abarikiwe. Lakini mke amekosea, anasema leo ndio kazi, tutakutana naye. Unasema utakutana naye ubavu wako, sasa si unaumiza mkono wako. Kwa hiyo bwana mke ni wa kumwombea, muombee. Najua mke ana maombi makali sana ya kumwombea Mungu. Si wanawake tuna tabia moja, Mungu sijui alitunyima, alitupa nini sijui. Hatungegongwa ngumi, unakirudi tu unaanza Mungu msaidie mume wangu mwenyewe, kwa nini niliolewa yuko hivi? Sisi tuna mioyo sijui ikoje wanawake sisi. Lakini wenzetu wanaume huwa ile mioyo migumu. Ukikosea anatafuta mbinu ya huyu leo sasa kama nakunywa anaenda kumnywea. Lakini bahati mbaya mtoto wangu hanywi. Kwa kweli naomba Mungu akusaidie mwanangu siku zote. Ukimtanguliza Bwana ndani ya nyumba yako, utampenda mke wako siku zote. Mke hafanyiwi majadiliano ya jirani au nilimuona jirani. Usifanyie jambo kwa mke la jirani hata siku hii. Majirani ndio waharibifu. Jirani anayekuja anakuambia uongo, nilimuona mahali fulani. Hivi ukimkatili pale kesho atakuletea. Hasa unasikiliza na kesho anakuletea, unasikiliza. Mwisho anakukatili. Kwa hiyo kwa ufupi jamani, mimi naomba niwatakie kwa niaba ya ukoo wetu, kwa niaba ya familia yetu, tunaomba tuwatakie maisha mema. Nadhani umetoka kwenye familia ya kichungaji. Kama uliona mama yako au baba yako anaishi vile, yaliyokuwa mabaya siendeleze, lakini mema mpaka unaona amefikia hivi, kayafuate, utafika. Kwa hiyo kwa ujumla naomba niwatakie maisha mema. Mungu awajalie ukarimu ndani ya nyumba yenu. Mungu awajalie baraka, awajalie hekima ili muweze kuwa na mema yanayompendeza Mungu, na hatimaye Mungu anapenda kuwapokea. Hata siku ya mwisho Mungu atawapokea. Lakini ukifanya mabaya Mungu hapendi na hatimaye anakutema. Kwa hiyo hatupendi tutemwe, tunapenda siku zote Mungu awe anatukaribisha. Kwa hiyo na imani kwa hayo machache niliyoongea, Mungu akusaidie sana. Kwa Kihehe tunasema be gendera guludodi ne kulukafu usijaribu. Asanteni sana.
Asante. Ongeza makofi mengine na vigelegele Bwana. Asante sana. Mama Wise Nzogela.
Kumbe una nondo balaa. Kina Nzogela ongeleni. Asante sana. Naomba Stanley Luginile pamoja na mkeo muweze kusimama tafadhali, na wakati mtakuja hapa katikati namna hiyo.
Sikutegemea kama ningefika hapa mimi,
Patie Iweni, patie Iweni keki hiyo, patie Iweni.
Sikutegemea kama ningefika hapa mimi.
Yes. Iweni, unaijua njia ya kwenda Mafinga, unaijua njia kule ambako Stanley alikukuta. Naomba umpeleke tafadhali ili akakabidhi keki hiyo kwa wakwe taratibu. Naomba familia tuweze kusimama kuwapokea watoto wanapokuja kwa ajili ya kukabidhi keki.
Niende kwa mganga, tatizo ni nyota, ila Mungu wangu ni mkuu.
Vigelegele na makofi anapokabidhi namna hiyo. Yes. Anatoa mikono ya shukrani na washukuru sana wazazi. Asanteni kwa kunizalia chema. Iwe ni wape pongezi pia wazazi kwa kupokea kijana namna hiyo. Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana studio. Naomba kama kawaida vijana maharusi muweze kuketi katika viti hapo ili wazazi katika familia hii pia waweze kusema nanyi. Bila shaka wanayo mengi ya kuweza kusema nanyi. Tafadhali naomba mama yetu, bila shaka.
Na wabariki kwa jina la Bwana. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Tunashukuru kwa ajili ya sherehe ya Iweni na Stanley. Tumemwona Mungu akiendelea kututetea na kutulinda. Tunaamini hata nyinyi mmebarikiwa. Naamini kabisa kwamba sisi wote tuna amani. Amina. Mimi ni mlezi wa Iweni, Iweni Ndemo, ni wifi yangu. Nimemlea mwenyewe. Ninawashukuru sana kwa tukio hili la ndoa. Ninajisikia furaha ya ajabu, sijui niseme nini. Siwezi kujieleza kwa sababu gani? Asia Iweni hapana. Amenifurahisha. Neno ambalo nataka nimwambie Iweni, mimi mama yako Iweni. Sisi kwetu akina Ndemo, hello. Sisi kwetu akina Ndemo hatujui hesabu za kutoa.
Yeah.
Sisi kwetu akina Ndemo elimu yetu imeishia kwenye hesabu za kujumlisha. Hatujui hesabu za kutoa. Sasa Iweni mwanangu, umetuletea Stanley awe ndugu yetu. Mimi namuita mkwe. Na kama ni mkwe, ni tu tayari sisi kwenye familia ya kina Ndemo tumefanya hesabu ya kujumlisha. Tumemuingiza ndani ya familia yetu. Ninaamini hata tulioongozana na mimi watajua hilo, wanaelewa. Na kama tumemjumlisha Stanley katika familia yetu, tunaamini hata wewe umempokea kwa mikono miwili Stanley. Jambo kubwa ambalo nataka nikwambie jioni ya leo, huyu Stanley ukiona umeshindana naye, yaani ukishaona umeshindana naye, tuambie. Tunaomba tuite kundi lote ili tushuhudie wanaachana. Maana sisi bwana, hesabu za kumtoa Stanley kwenye familia yetu hatuwezi. Tumeshampata Stanley, tunajua ni kijana wetu ambaye tayari yuko ndani ya familia. Sasa unapomtoa unamtoaje? Yani mfano utupe maelezo ya kutosha kwenye kundi kama hili kwamba mwenzenu Stanley sasa hivi basi, tunapotuite wote, asiwepo wa kubaki, wote kama tulivyo watumishi wa Mungu waje tena, waje tena, yani waje wote, ili kusudi useme wewe maneno yako hayo ambayo unataka useme kwamba wewe unataka uachane na Stanley. Ninakusihi mwanangu, ninakusihi wifi yangu, ninakusihi, unanijua mimi vizuri, sio mgeni na mimi. Ninakuomba usiniangushe.
Inguluvi, inguluvi, inguluvi Nyalusongo. Inguluvi, inguluvi, inguluvi.
Watu wa Mungu, asante kwa ajili ya Iweni, ni mtoto wetu, tunampenda, na Stanley ni mtoto wetu, tumeshamuunganisha kwenye familia ya kina Ndemo. Mimi ni Sengailo, ninaitwa Agnes Ngailo. Mbarikiwe na Bwana, amen.
Vigelegele na makofi kwake Sengailo. Aha. Asante sana. Familia Ndemo naomba vigelegele vingi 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 sana. Yes. Pale mlipo mmefanya kazi kubwa sana. Na Stani pamoja na Iweni wangependa kuwapongeza. Justin, tafadhali naomba wakabidhi keki hiyo maharusi, na kamati ya maandalizi ije kupokea keki hii ikiongozwa na Captain Kigava. Studio walete tafadhali. Wapi kamati? Maharusi mnatabasamu kidogo. Huku mna wapi Leila Kasimoto? Chezea mikasi wewe. Maharusi mnacheza kidogo, mnatabasamu. Chezea nifleti wewe. Woo! Namna hiyo. Ehe, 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 ehe. Wapi ombeni Mgongolwa? Cheze. Warudishe hao. Ehe. Ah, ndo wewe. Siri imebumburuka. Mgeukie mkeo tafadhali. Msogelee, usimwogope, siku yenu hii. Sogea tena. Sogea tena tafadhali. Studio mdogo mdogo, studio mdogo mdogo kabisa. Asante sana. Weka mkono wako pale. Shusha kidogo mpaka kwenye mbavu hapo tafadhali. Sogeza keki yako vizuri. Bibi, pokea keki hiyo kutoka kwa mumeo kipenzi. Vigelegele na makofi. Ase. Binti anajua kumung'unya keki huyu. Keki inamung'unywa bwana, keki itafunwi. Safi kabisa. Nimeona Stani ameanza kulamba mdomo. Msogezee na yeye keki tafadhali. Msogezee bibi harusi na aweze kufanya yake kwa mumewe. Stani, sogea kidogo, sogea kwa mkeo, ili asipate tabu. Mke, weka mkono wako wa kushoto panapostahili kwa mumeo. Chezea heshima ya kihehe wewe. Goti. Vigelegele na makofi. Stani anajali bwana. Stani anamuinua mkewe, hataki apate tabu. Asante sana. Nyinyi wakongwe studio, asante. Nyinyi wakongwe wa digitali mtatuambia 2017 mlifanyeje? Kama mlikula keki, mlikula pizza, mlikula baga au ubaga tutajua. Ila ninaamini mlikula keki. Ilikuwaje? Jamani, ilikuwa hivi.
Hey, Bwana Yesu, nataka niseme nawe.
Ala. Wow. Vigelegele na makofi kwao tafadhali.
Asante sana. Lakini wapo vijana ambao wamesindikiza safari hii au wamesindikiza maharusi hapa mbele, ningependa nao waweze kupata pongezi. Unapita unachukua kipande kimoja unarudi kuketi. Vijana wetu mates and groomsmen, naomba mje tafadhali. Maharusi mtakuwa mkiwapa kipande kimoja kimoja waende kuketi. Mtakuwa mkipita vile, mkipita vile tafadhali. Huko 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 kwa kina dada huko.